Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Education Plus Academy inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka mpya wa masomo 2022 kwa wanafunzi wa baby class, maandalizi, msingi pamoja na kidato cha kwanza.
Education Plus Academy ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali, inasomesha kwa lugha ya Kiingereza na yenye walimu wa kutosha na wenye sifa na umahiri katika ufundishaji.
Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na utumiaji wa laboratory na matumizi ya library. Shule inafundisha kompyuta na madrasa bure kwa wanafunzi watakaojiunga na shule hiyo. Shule ni ya kutwa na ina usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, chakula muda wote wakati wote wa masomo. Shule ipo katika mazingira mazuri na viwanja vya michezo. Shule ipo Chuini Ziwani, wilaya Magharibi A. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na siku za Jumamosi na Jumapili ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 9 za jioni. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao Chuini Ziwani au wasiliana nao kwa simu namba 0773848200 au 0773670757. Shime, mnakaribishwa. Wahi sasa, nafasi ni chache. Education Plus Academy, a journey toward excellence. Asanteni.
Kwa kweli nafarijika sana kwa siku ya leo kwa sababu kama tunavyojua kwamba leo ni siku muhimu sana kwa muhitimu yoyote yule. Hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uhai na uzima kuweza kuiona hii siku na kuweza kuishangilia kwa pamoja. Nashukuru kwa safari yangu yote ya masomo nimeshirikiana vizuri na wanafunzi wenzangu, walimu, wanafunzi pamoja na wakufunzi wote walionyesha ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunafaulu katika ngazi hizi. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru wote kwa kujitoa kwao, na licha ya kwamba kulikuwa na changamoto moja mbili tatu, lakini alhamdulillah tumeweza kuzifuzu. Tunashukuru sana na tunawapongeza sana walimu wetu, wanashirikiana vizuri.
Uhamasishaji juu ya wanafunzi wenzangu ni tujitahidi juu ya kusoma, kwani elimu haina mwisho. Pia nitoe pongezi kwa walimu wetu walioweza kutusimamia vizuri na kuweza kuperform kufanyika uzuri leo katika graduation yetu.
Nimefarijika kutokana na mahafali haya ya 14 ya Chuo cha Utawala wa Umma, lakini pia nimefarijika zaidi kwamba kushika ama kupata nafasi ya best student katika kozi yangu hii inanifanya kwamba niongeze moral, sababu saizi bado pia ni mwanafunzi naendelea na kozi ya human resource katika ngazi ya degree. Kwa hiyo imenimotivate kwa namna moja ama namna nyingine, lakini pia nishukuru ndugu, jamaa, marafiki, familia kwa kunisapoti mpaka kufika hapa nilipofika. Zaidi watu wazidi kuniombea dua nifike pazuri zaidi. Hali wanaposema ni muhimu wakaandaa sera ambazo zitakuwa wezeshi kwa wanafunzi, sababu issue ya kujiajiri mwenyewe si tatizo, lakini pakiwa na serikali wakiandaa yale mazingira ambayo yatawashawishi ama yatakuwa ni rahisi kwa hao wahitimu kujiajiri wenyewe, basi itakuwa ni rahisi. Lakini kama serikali watasema tu bila kuweka yale mazingira mazuri, basi itakuwa ni vigumu sana.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.